A'udhu billahi samiin alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi kalimati lmu'tasimin wa maqalati lmutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghi ldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin. Thumma salatu wassalam ala rasuli rabbil alamin sayyidina wa maulana Abil Qasimi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afaman yahdi ila alhaq ahaqqu an yuttaba'a aman la yahdi illa an yuhda ma lakum kaifa tahkumun. Ndugu zangu watukufu wa cheo na daraja, kwanza kabisa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya yake tukufu katika Qur'ani, asema afaman yahdi ila alhaq, hivi yule anayeongoza katika haki, ahaqu an yuttabaa, ni haki zaidi afuatwe, aman la yahdi illa an yuhda, au yule ambaye haongozi mpaka aongozwe yeye. Malakum kaifa tahkumun, mna nini nyie mwahukumu vipi? Maana ya maneno haya, hii ni tarjuma kutoka kwenye lugha ya Kiarabu iliyoteremshiwa Qur'ani kwenda kwenye lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo lugha tunayotumia na kuelewana. Lakini nini ujumbe unaotumwa na aya hii? Ujumbe unaotumwa na aya hii ni swali linalotaka kukuzindua ya kwamba mtu ambaye haongozi mpaka asomeshwe si mtu wa kumtanguliza, bali anapopatikana alim msomi na mtu ambaye si alim, anayefuatwa ni yule alim. Narudi kwenye riwaya kutoka mwanzo wa silsila ya darasa yetu iliyotangulia kwamba annasu thalath, watu ni dizaini tatu. Kwanza ni alimu rabbani, ni msomi anayemjua Mungu wake, mutaallimun ala sabili najatihi. Wa pili ni yule anayesoma namna ya kujikomboa, njia itakayomuokoa. Watatu ni hamajuruau au humajuruau, vyote viwili vimekuja. Ni yule ambaye yupo yupo. Akaulizwa Ali bin Abi Talib, huyo hamajuruau ni yupi? Akasema ni mtu afuataye kila mkumbo, afata kila upepo, kisha hana nguzo maalumu aliyojishikiza. Tabiu kulli naiqin, anafuata kila mkupuo. Yamiluna maa kulli rihin, upepo ulipoelekea nao wenda huko huko. Walam yalja ila rukni lwathiq, na hajajikita, hajakamata nguzo yake maalum. Maneno haya nayarudia kwa sababu ya maduat na walinganizi leo wa dizaini hii. Moja katika mlinganizi katika mada hii, akiwa kwenye hadhara anazungumza na watu, anazungumza maneno ya wasiwasi, asema na yanakili maneno yake kama yalivyokuja, asema pia na wasiwasi huyu Sayyidina Ali, hawa mashia pia wamfata kitakia.
Hawa wenyewe kwanza hawa sijui kama kwa dhati, kwa sababu wajua hawa ni watu wa takia na watu wa nifaq. Sijui kama hata huyu Saidina Ali naye pia hawamtaji kitakia, sijui.
Ya lal jahala, ni kiwango cha kutokujua cha aina gani? Akatoa hoja zake mbili. Hoja ya kwanza Asema nyinyi Mashia simwamini uimamu ni nguzo katika nguzo za Uislamu za imani. Ikiwa uimamu ni nguzo katika nguzo za imani, vipi Saidina Ali kaporwa uimamu na Abubakari alafu katulia? Ye mwenyewe ana lugha zake, alafu katulia tuli. Mimi naambia basi jikazeni kidogo mkizungumza.
Kwamba imama ni nguzo katika nguzo za dini. Halafu sasa Sayyidina Ali karramallahu wajha ndiye imamu mwenyewe wa kwanza aliyehusiwa hasana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo anavyoitakidi. Sasa huyu imamu wa kwanza aliyehusiwa na Mtume, nguzo katika nguzo za dini yavunjwa, katulia tuli. Aja Sayyidina Abi Bakri achukua aupora ukhalifa kutoka kwake, nguzo ya dini yavunjwa, katulia. Aja Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, nguzo ya dini yavunjwa, katulia. Aja Sayyidina Uthmani hal kadhalika, mpaka huko Sayyidina Uthman kashauliwa, sasa ndo aja kuwa khalifa yeye. Sasa huyu sikavunja nguzo ya dini huyu, ni kwa uoga, ni kwa imani dhaifu, au ni kwa kitu gani?
Hii ni alkalamu yajuru alkalam. Saidina Ali kaporwa ukhalifa alafu katulia. Sasa huu ni upeo wa kiwango kikubwa mno cha kukosa elimu. Kama kungekuwa na daraja ya nne ya jahala, kuachiana na ile jahala ya kwanza, kuja na ingekuwa daraja ya tatu ya jahala, jahala ya kwanza, jahala ya pili ambayo ni jahili murakkab, basi ingekuwa yastahiki zaidi hapa, kwa sababu kuna jahil ni yule ambaye hajui, lakini mwenyewe ajijua kwamba hajui, kakubali kuwa maamuma. Kisha kuna jahilul murakkab, hajui kisha hajijui kwamba yeye hajui. Huyu ni hatari mno. Hoja kama hiyo endaitoa mbele za wasomi, wasema kwamba kwa sababu na wasiwasi kuwa huyu Ali wamfata kitakia. Hoja yake ni kwamba uimamu ni nguzo ya uimamu, uimamu ni nguzo katika nguzo za imani, kisha Ali kaporwa alafu katulia. Ni hoja dhaifu mno. Ina maana Sheikh, kwanza kabisa umeshindwa kutambua kwamba kuna tofauti kati ya madaraka, mamlaka na uongozi wa kupewa na Mungu. Hebu twende nikupe mifano ya baadhi ya mitume. Anzia na Nabiullahi Musa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim. Nabii Musa wakati wa zama zake mtawala alikuwa ni nani? Mtawala alikuwa ni Firaun. Je, Nabii Musa alivunja nguzo ya imani? Utume katika mmoja mambo ambayo Muislamu ni lazima aamini mitume wote wa Mungu waliotumwa 124,000. Nabiullahi Musa alikuwa kimya mpaka pale alipoambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun kwa sababu amepita mipaka. Kwa hiyo Nabii Musa wakati mtawala ni Firaun, yasije yakabadilishwa maneno yangu nikaambiwa namlinganisha Abubakar na Firaun. La, mahallu alishtibahi huna au mahallu tashabuhi au wajhu shabahi hapa ni kwamba kuna uongozi wa kimungu alafu kuna utawala. Kwa hivyo Musa akawa chini ya Firaun kiutawala, mamlaka yote na uendeshaji ulikuwa chini ya Firaun. Sema tu alipita mipaka akajiita Mungu. Toka huko waweza ukasema kwamba baadaye alikuja akaambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda kwa Nabiullahi Yusuf. Wakati yuko gerezani alikuwa si mtume. Nchi ya Misri ilikuwa ikiongozwa na watawala kabla ya kuzaliwa jina la Firaun. Watawala walikuwa wakiitwa Amin Hautib. Hawa wa kwanza, wa pili, yeye alikuwa zama za Amin Hautib Thalith, na ndiye alikuwa ni mtawala mpaka Nabiullahi Yusuf atoka gerezani aingia katika uongozi, bado rais wa nchi ni Amin Hautib Thalith, Amin Hautib Rabi. Leo waja vipi wasema kwamba Imamu kapokonywa uimamu katulia. Lakini si hivyo tu, wadhannuni idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Mungu asema fastajabna, mpaka mwisho wa Qur'an. Huyu Nabiullahi Yunus aliukimbia utume baada ya kuona vurugu za watu wake anaowaongoza. Nabiullahi Yunus alikimbia utume, si ni nguzo, lakini Nabiullahi Yunus alikimbia akawacha watu wake mpaka akienda akaliwa na samaki wa halumma jarra. Wewe bwana, elimu umeisahau kabisa, umeghafilika kwamba imamu madaraka haya kapewa na Mwenyezi Mungu, kisha kuna mwingine amechukua mamlaka na madaraka aendesha. Pamoja na hayo, Sayyiduna Ali hakuwahi kumkufurisha Abu Bakar. Ye alibaki kuwa ni imamu, akabakia kwenye nafasi yake kuwa ni imamu. Na hilo jambo halikuishia kwa Sayyidina Ali peke yake. Jambo hilo lilikwenda kwa maasumin, takriban maimamu wetu wote walikuwa chini ya watawala. Kina Harun Rashid walikuwepo, kina Maamunul Abbasi walikuwepo, kina Mu'tamadi walikuwepo, kina Amin walikuwepo, kina Mu'taz. Wote hawa walikuwa ni watawala. Je, waliwapokonya viongozi uimamu? Uimamu ni cheo Mungu akikupa, hata iweje hakuna wa kukupokonya. Kwa hivyo Saidina Ali alibaki kuwa ni imamu, akawaachia madaraka na mamlaka baada ya kuyachukua wenyewe. Saidina Ali hakuwakufurisha kwamba ni makafiri wala hakuwapiga vita, na ndiyo maana sisi twasema kwamba hatujafikia kuwaita makafiri. Alibaki kama imamu. Lakini jambo la pili, hivi shekhi, kweli hadhara ya watu wenda wawaambia mambo naisi, asema kabisa naisi huyu Saidina Ali pia wamtaja kitakia naisi.
Na tuangalieni sana hawa wenyewe kwanza hawa. Sijui kama kwa dhati, kwa sababu wajua hawa ni watu wa takia na watu wa nifaq. Sijui kama hata huyu Saidina Ali naye pia hawamtaji kitakia, sijui.
Sema ywe koparangu ba maskini rikari wa ngongoro dude kubwa, lakini shida uelewa finyu design hii. Kama kweli ni hisia zako na wataka kuwa mwanachuoni, ulitakiwa ufanyeje shekhe? Waisi kwamba mashia Saidina Ali wamfuata kwa takia. Kama mwanachuoni ulitakiwa ufanyeje? Zile hisia zako ili utengeneze fatwa, kachukue vitabu, soma, twalii, ondoa hisia na mashaka, utapata kweli Saidina Ali wamfata kwa takia. Ukitoka hapo nenda kazungumze mbele za watu ukiwa na yakini. Leo wazungumza na hisi, huyu nini mwalimu, ni shekhe wa aina gani huyu ya Rabbil Alamin? Mwanachuoni wa aina gani huyu asiyekuwa na uelewa hata mdogo? Wenda kuzungumza kwamba nahisi, waizalilisha taasisi ya Shamsil Maarif, wajidhalilisha na wewe mwenyewe. Kwa hivyo wafikia hatua wasema nahisi. Ungefanya tafiti zako ukapata yakini kwamba ni kweli mashia wanamchukua Saidina Ali kama takia. Lakini jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha, hoja ya pili aliyokwenda kuitumia ni hoja ambayo wanachuoni hawaitumii kabisa. Yaani katika hoja za hovyo zinazotumiwa na watu wadogo kabisa ni hoja ya pili aliyokwenda kuitumia. Asema sababu ya pili, waona wenyewe pia wanamuadhimisha zaidi Saidina Hussein kuliko Saidina Ali. Astaghfirullah.
Huyu Saidina Ali na wasiwasi enda naye kitakia kama nilivyoeleza. Lakini hata ukiangalia pia kati ya Saidina Ali na mwanae Saidina Hussein, nani anayeadhimishwa sana? Saidina Hussein, eh? Mshaona siku Saidina Ali pia aliuliwa, eh? Si aliuliwa pia? Siku ya kuuliwa kwake mshaona maandamano makubwa yakifanyika. Kwamba Saidina Ali kauliwa, jamani, sasa leo ni siku ya maandamano na nguo zetu nyeusi, tukaomboleze, tujipige mapanga. Mshawahi kuona hivyo?
Lakini ikiwa Sayyidina Hussein ndio mambo yote yanavyojitokeza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa watu ambao wamebeba dhima ya kufundisha watu, kisha ni watu ambao wana mtizamo wa chini wa kiwango hiki. Jambo hili tulishawahi kulieleza kwa kiwango ambacho mpaka wale ambao hawana elimu pia hawatumii hoja hii ya kwamba Saidina Ali aadhimishwa. Tukawaambia ya kwamba mtu wa kwanza kuadhimisha vizito kiswa cha al-Imamu al-Husaini ni mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ngoja nikusomeshe uelewe hii hoja. Hata watu ambao sasa hivi si wasomi wameachana nayo, hawana kazi nayo. Angalia riwaya imekuja kama ifuatavyo kutoka kwa Ummu al-Fadli: dakhalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, aliingia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii wa alihi wasallama nimeisoma mimi kwenye kitabu, imekuja sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ni kitabu cha Ahlusunna wal Jamaa na nitaeleza ni kitabu gani. Akaingia akampata Bwana Mtume alia, akamwambia ya Rasulallah, la abkallahu ainaika ya Rasulallah, Mungu asialize macho yako. Ni nini kinachokuliza ewe Mtume wa Mungu? Sikiliza, Mtume anatukuza kifo cha al-Imamu al-Hussein, kwani hawa wengine hawakufa? Bwana Mtume akamwambia abki li waladi hadha, namlilia mwanangu huyu. Akamuuliza kimempata nini? Waqad wulida saa, wamlilia na nini na amezaliwa punde tu? Akamwambia atani Jibril fa akhbarani, amenijilia Jibril akanihabarisha mimi anna waladi hadha yuqtalu biardin yuqalu laha Karbala faman adrakahu falyansuruhu. Nitaka tuwafundishe, wewe umetusaidia tuwaelimishe watu kwa nini twamuadhimisha al-Imamu al-Husaini kwa kiwango kile. Ni kadhia ambayo ni lazima iazimishwe kwa utukufu ule kutokana na namna alivyouawa na mazingira aliyouawa na propaganda zilizoenezwa. Mtu wa kwanza kuadhimishwa kwa uzito ni mwenyewe Mtume. Wasema astaghfirullah kabisa, wasema kwamba wamuadhimisha zaidi Husaini kuliko Mtume, kwa hiyo naisi kuliko Ali, kwa hiyo naisi huyu Ali pia wamfata kitakia, naisi na wasiwasi. Wenda zungumza wasiwasi wako kwenye mimbar, wataka kuwasomesha nini watu kwamba una wasiwasi huo na wao waondoke na wasiwasi huo? Nini jamii unayokwenda kuitengeneza baada ya watu wote kuondoka na wasiwasi huo? Wewe mwenyewe hujatwalii, huyo mtu uliompa wasiwasi huo atakwenda kutwalii? Sina yeye ataishi hivyo hivyo na wasiwasi. Kiwango kikubwa cha kukosa elimu, kiwango kikubwa sana cha kutokuwa na elimu. Lakini si hivyo hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtu wa kwanza aliyefanya takia. Kama wasiwasi wako sio elimu, huna elimu, una wasiwasi. Mtu wa kwanza aliyeamrisha takia hiyo ya kumfata Saidina Ali kwa takia kama wanavyodai ni Bwana Mtume. Bwana Mtume akasema, amenijia Jibril akanambia, anna waladi hadha, mwanangu huyu, yuktalu biardhin, atauawa kwenye ardhi, yuqalu laha Karbala, ardhi hiyo inaitwa Karbala. Faman adrakahu falyansuruhu, yeyote atakayemdiriki, yani atakayekuja baada ya kuuawa kwake, atakayediriki msiba ule, falyansuruhu, na amnusuru. Sisi tunachofanya ni kueneza tukio la mauaji yake ili watu watambue, na huku ndiko kumnusuru, kwa sababu ni mauaji yaliyotengenezwa na propaganda nyingi mno na kina Yazidi bin Muawiya. Leo wewe wasema na wasiwasi, elimu huna na wakiri wazi hujui, wasema tu una wasiwasi. Kama kwenye darasa yake ya mwanzo aliposema nasikia, nimepata habari kutoka kwa mtu ninayemfahamu. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa kusikia, utakuwa ni mtu wa wasiwasi. Hiyo elimu yako iko wapi? Shekhi, usijiingize kwenye mikupuo, soma.
Maneno haya tuwafundisha watu na nakusomesha na wewe maneno haya, nenda kaangalie katika kitabu Dalailu Nubuwa cha mwanachuoni Albaihaqi, mujalladi wa 6 ukurasa wa 468. Nenda kaangalie katika Albidayati wa Nihaya cha Ibnul Athir, mujalladi wa 6 ukurasa wa 230. Nenda kaangalie katika Mustadrak ala Sahihaini ya Alimamu Alhakimu Annisaburi, mujalladi wa 3 ukurasa wa 176. Na hadithi hii ni sahihi. Hoja yako wasema kwamba wamwadhimisha zaidi Husaini, mtu wa kwanza aliyeamsha hisia za Alimamu Lhusein ni Bwana Mtume siku azaliwa tu Husein. Bwana Mtume ndio wa kwanza kuonyesha uzito wa tukio lile la mauaji yake. Wewe wasema kwamba nahisi, maskini hata uhakika huna. Kwa hivyo hizi hoja zako mbili za kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Sayyidina Ali bin Abi Talib afatwa kwa takia ni hoja za hovyo, ni hoja za kukosa elimu. Twasema lau sakata aljahilu lama ikhtalafa nnas. Lakini jambo lake jengine la tatu ni pale aliposema kwamba masahaba wenyewe waliuana wakapigana, wote ni waadilifu, waliingizwa tu kwenye vita, kaja mtu usiku. Inshallah tutalizungumza katika darsa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.